Akafundisha masomo yote, mwalimu anaweza akafundisha masomo mawili. Kwa ina maana shule lazima iwe na walimu wasiopungua 8 ili masomo yote yaweze kufundishwa. Kwa hiyo panapokuwa kwamba shule haina walimu, hao watoto wanategemewa kwamba watafundishwa nini? Ukija kwenye shule za msingi vile vile, idadi kubwa ya wanafunzi inatia mashaka na inawapa walimu kazi kubwa, kwa sababu kazi ya ualimu sio kukaa tu baoni na kuandika moja ongeza moja. Hapana, ni kumtembelea mwanafunzi pale darasani na kuhakikisha kwamba anajua maana ya moja ongeza moja ni kitu gani. Sasa darasa linapokuwa na wanafunzi 200, mwalimu hawezi kuwasaidia, hasa wale ambao kuelewa kwao ni kudogo, wale ambao tunawaita slow learners. Wanahitaji ukaribu zaidi na wanahitaji kuwa wachache. Lakini vile vile tunaona kwamba elimu yetu haijatilia mkazo zaidi elimu ya watoto wenye ulemavu. Hawa wanachukuliwa kama ni si wa Tanzania, sababu sehemu kubwa bajeti yao na elimu inatolewa na taasisi zisizo za kiserikali. Kwa hiyo kwa njia hiyo panahitaji kuangaliwa kwa upana zaidi. Lakini tumezungumzia kwamba licha ya mambo yote hayo, Tanzania imefikia mahali ambapo inahitaji kuwa na tume ya kuchunguza hali ya elimu nchini. Hii hali tulionayo sasa hivi, sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 95 ni matokeo ya tume ya Makweta ya mwaka 82. Yaani ilichukua kwanza miaka 13 kuja kupatikana kwa sera, na ilipoandikwa imepitwa na wakati. Lakini mpaka sasa hivi wizara inasuasua kutoa sera ya elimu ambayo ndio mwongozo, ndio unaopaswa kuongoza nchi kwamba tutaelekea wapi, tutawekezaje, tutakwenda kwa namna gani. Sasa ukiangalia mfumo tulio nao wa Afrika Mashariki, tumeona kwenye utafiti kama huu wa Uwezo kwamba Kenya wako juu, watoto wa maskini wa Kenya wanafaulu kwa viwango vya juu kuliko watoto wa matajiri wa Tanzania. Na ukienda Kenya shule ziko kila mahali, lakini si kwa kiwango hiki, watoto si wengi kama hapa Tanzania. Na walimu wanapata mafunzo, wana utaratibu mzuri sana kwa mafunzo kwa ajili ya walimu wao. Na kwa njia hiyo tunadhani kwamba tusipochukua hatua, tutafika mahali tutakuwa na nchi ambayo watu wengi watakuwa wajui kuandika wala kusoma. Na madhara ya Watanzania kutokujua kusoma na kuandika, wataona kwamba wageni wanasimamia rasilimali zao, wanapata ajira, wao hawapati. Na itakuwa kama ile ya Soweto, ile ya Afrika Kusini, kwamba wageni waliokuwa Soweto, Afrika Kusini, Johannesburg na sehemu zingine walivamiwa na wananchi wale wa South Africa wakisema mbona sisi hatuajiriwi? Kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kuweza kumudu taaluma ile. Na katika njia hii ya utandawazi, Tanzania haina budi kuwekeza vizuri ili kuweza kuandaa Watanzania wa kesho na wa kesho kutwa, na mpaka hapo tutakapokuwa tumefanikiwa katika masuala haya.
Naitwa Mtemi Gervas Zombwe, ni mchambuzi wa sera, haki elimu, pia ni mtafiti mojawapo niliyeshiriki katika zoezi la upimaji au tathmini ya watoto, stadi za msingi kujua kusoma na kuandika. Kimsingi mimi nilikuwa wilaya ya Tabora mjini pamoja na Urambo. Pamoja na matokeo mengine mengi yaliyosemwa, matokeo matatu makuu yameonekana kwamba ngazi za madarasa ya mwanafunzi zina mchango wake kwa hali ya mtoto kujua kusoma na kuandika, lakini pia elimu ya mama imebainika wazi kwamba elimu ya mama ina mchango mkubwa sana na una mahusiano ya moja kwa moja na mafanikio ya watoto katika kusoma. Lakini pia hali ya kiuchumi ya familia nayo imebainika kwamba inaweza kutafsiri hali ya matokeo au hali ya elimu ya watoto. Nadhani kubwa zaidi ni tufanye nini sasa baada ya kupata matokeo haya. Kimsingi mimi naweza nikaanza na elimu ya mama. Kama unafahamu katika Tanzania mpaka sasa hivi takwimu za serikali zinasema ni asilimia 31 wa Tanzania hawajui kusoma na kuandika. Sasa watoto ambao wanazaliwa na mama hawajui kusoma na kuandika, kwa mujibu wa utafiti huu, wana asilimia kubwa sana ya kutofanikiwa kielimu. Sasa moja kwa moja pendekezo la kwanza ni kwamba tujikite kuwawezesha wanawake na hasa watoto wadogo wasichana ili waweze kufanikiwa kwenye elimu, na kwa sababu wao wakifanikiwa moja kwa moja na watoto wao watafanikiwa sana kimaisha. Tunalo tatizo la dropout au wanafunzi kukatisha masomo, hasa watoto wa kike kwa swala la mimba na sababu nyingine. Sasa tukilishughulikia hilo kwa kina, watoto wa kike wakamaliza shule wakafanikiwa Kuendelea katika ngazi kubwa, kupata ajira na kuendesha maisha yao, moja kwa moja tutakuwa tumesaidia watoto wengi sana ambao watazaliwa na hao wasichana au hao mama walioelimika kupata elimu. Lakini lipo pia swala la umaskini umehusishwa kwa kiwango kikubwa hasa hapa Tanzania na Uganda, kwamba umaskini wa familia pia unachangia watoto kutofanya vyema katika masomo yao. Pamoja na hilo, japokuwa kwa Kenya halikuonekana kama ni sababu kubwa sana, lakini umaskini hatuwezi kukwepa, kwa sababu umaskini unaambatana na vitu vingi. Unaambatana pia na kukosa kwa mahitaji muhimu ya kujifunzia, lakini pia unaambatana na kukosa chakula. Kama unavyoona baadhi ya watoto wanasoma wakiwa maskini, hawali chakula na wakirudi nyumbani hawana uhakika na chakula. Hayo yote yanadumaza mifumo ya uelewa pamoja na utambuzi wanapokuwa shuleni. Sasa kimsingi hatuwezi, pamoja na umaskini huo, tunaweza tukasaidia vijana wetu kupata elimu. Kwanza kwa kuwezesha, tunao mpango wa Kilimo Kwanza, tunaweza tukaangalia kwa upana sana, tukiwawezesha wakulima hasa walioko vijijini zaidi. Kwa kweli wao wakifanikiwa katika kilimo ni mafanikio ya watoto wao kwenye elimu. Lakini pia kuna swala la ujasiriamali linaloendelea na mikopo midogo midogo ndani ya mabenki na taasisi. Kama hawa wajasiriamali wadogo wadogo wakipunguziwa adha, kama mbunge mmoja alivyosema kwamba tuangalau zile kodi za turejeshe kodi kwenye madini, tuwapunguzie ushuru. Na tunaona wafanyabiashara wadogo wadogo wengi ni wakina mama, anachukua kuku, anachukua msusa, anakwenda kuuza sokoni. Sasa tukiwapunguzia ushuru na giliba ndogo ndogo na bugdha ndogo ndogo, hawa wakina mama ambao wanafanya ujasiriamali katika ngazi ya chini wanaweza kufanikiwa zaidi, na kile kipato chao kidogo kikawasaidia kuelimisha watoto wao.
Kwanza lazima niseme kabla sijasema tufanye nini ili watoto wapate kujifunza, lazima tukiri kwamba kama kuna kitu kimoja taifa lolote duniani linaweza likafanya kukomboa wananchi wake hasa walio maskini ni kuwapa elimu, elimu iliyo sahihi na elimu iliyo bora. Na hata kama kwa Tanzania tulisema kwamba tuna maadui watatu, ujinga, umaskini na maradhi, lakini kama tukiweza kupambana na adui ujinga, tukawa na watoto na watu wazima ambao wamejifunza, wameelimika na kujifunza, tunaweza kupambana rahisi zaidi na maradhi na umaskini. Na mjadala wa kuhusu ubora wa elimu ni mjadala wa dunia nzima, sio mjadala wa Tanzania peke yake. Kwa hiyo tusije tukauchukua kwamba ni swala la Kitanzania. Lakini ripoti hii imetuonyesha tatizo lililopo Tanzania, kwamba hata katika Afrika Mashariki Tanzania tuna tatizo kubwa zaidi, pamoja na kwamba kwa ujumla Afrika Mashariki yote tuna tatizo. Sasa sio kipindi cha kulaumiana, ni kipindi ambacho wazazi wakae pamoja, walimu, serikali, sekta binafsi, asasi za kiraia, tuseme nini tufanye. Na mmoja kati ya mapendekezo ambayo yapo katika ripoti hii ni kuonyesha kwamba tunaweza kuwa na majengo mazuri, tunaweza tukawa na madawati mazuri, tunaweza tukawa tuna vitu vyote katika darasa, lakini kama walimu hawajahamasishwa, hawajapata motisha wa kutosha wa kufundisha, kiwango cha kujifunza bado kitakuwa kidogo. Kwa hiyo nimefurahi hata watu wa chama cha walimu walikuwepo. Ni vizuri sasa walimu, serikali, wazazi, sekta binafsi, asasi za kiraia zikae pamoja, tuseme tufanye nini tuweze kutoa hamasa na motisha kwa mwalimu, ili kazi ya walimu iwe ni kazi ya kujivunia na mwalimu aweze kweli kujivunia kuwafundisha walimu. Kwa hiyo tukiweza kuanza na hilo, nafikiri uwezo wa assessment report nyingine baada ya kulifanya hilo itaonyesha matokeo tofauti sana.